Maumivu yakisimama ndani ya moyo wa mtu, hata umtendee mema gani, hata yaona baada ya yale maumivu. Kwa hiyo naonaga kwenye maisha kuna watu wanajaribu kuponya maumivu kwa zawadi. Unamkosea mke wako, alafu hutaki kuongea naye juu ya kile ulichomtenda, badala yake unampelekea kitenge. That is stupid. Kwa sababu maumivu huya hayaponywi kwa zawadi ya kitenge. Never. Kitenge ni katika mwili, maumivu ni katika nafsi. Kabla hujaleta kitenge, ponya kwanza nafsi. Na namna ya kuponya nafsi ni wewe kukubali kudhalilika. And that is what for many of us our patriarchal system does not support. Kama unaenda kwa mke wako unamwambia, mama, jana kweli niligafilika, pale nilikukosea. In some instances mazingira yanadai kung'oa yale maumivu ulete na mtu wa tatu. Na jinsi unavyosogea kuleta mtu mwingine, ina maana kiwango chako cha aibu kinaongezeka. You see, ngoja nikwambie, it's practical. Kila utukufu unatanguliwa na aibu. Every glory is preceded. Yesu aliaibishwa sana kabla ya kutukuzwa. Ilibidi aaibike. Saa ilipofika akasema, Baba, saa imefika, mtukuze mwana. It was a matter of saa.